Jiko limeshawaka, moto umeshakolea, tayari kunusa ile harufu tamu ya vyakula vya washiriki wetu. Na kukaribisha mtazamaji wa Mahanjumati Mkali wa Jiko, tuendelee kufuatilia mchuano huu wa kumsaka mkali wa jiko. Karibu.
All right, are you guys ready? Okay. Leo mpo wanne, lakini mwisho wa shindano hili wawili watabaki na wawili watatoka. Pale nyuma kuna genge ambao mahitaji yote utayapata hapo. Sawa? Mbele yenu hapo kuna chopping board na mahitaji yote ya muhimu mtakayohitaji. All the spices are there. Sawa? Naombeni mvae apron.
Okay, right. Baada ya kuvaa apron zenyu, sasa ni muda wa kuelezeni ni chakula gani tunachotumia kama special ingredients leo katika surprise basket. Leo mtatumia pasta katika upishi wenyu. Buni, tumia vile unavyoweza, nafasi ni yako. Karibuni.
Okay, tuna dakika 40 kukamilisha pishi la pasta. Pale kuna protein za aina mbili, kuna kuku pamoja na ngisi. Kwa dakika 40 mwe mshakamilisha pasta na mnatengeneza portion mbili. Kwa hiyo sahani mbili ambazo zina pishi kamili. Okay? And your time starts now.
Okay.
Okay, dakika 15. Dakika 15. Tunataka chakula kiwepo kwenye sahani, portion 2. Dakika 15 zimebaki. Unapika nini?
Pasta na kalamari nachanganya pamoja.
Chakula chako kinaitwa nini kwani?
Mix pasta and calamari.
Okay.
Nitakuwa na sauce ndani ambayo nitaweka maziwa kama cream
Okay.
na tui la nazi kidogo.
Hurry up, kuna dakika 14 tu. Michael, unapika nini?
Yes. Napika pasta nimechanganya na wali wa basmati pamoja na mboga yangu hapa ngisi.
Okay.
Alafu nitapika na mchuzi.
Okay. Good luck.
Thank you.
Martha, unapika chakula gani?
Napika pasta na kuku roast.
Okay. Time, bado dakika 14. Good luck. Oliver, nini unatupikia leo? Kuku wa roast pia. Okay. Time, eh?
Wema tu.
Mambo nzuri.
Safi.
Nini chef?
Hii hapa ni pasta pamoja na ubwabwa.
Ah, kwa mchanganyiko. Chef Jacqueline.
Be, safi, habari.
Mambo ni vipi? Mambo nzuri.
Mazuri sana.
Dishi gani hiyo?
Inaitwa pasta imechanganywa na ngisi.
Pasta na ngisi. I hope itakuwa tamu sana.
Yeah.
Nasikia nini? Iliki nini?
Hii hapa unasikia ni kitunguu swaumu. Kitunguu swaumu hapa kimechanganyikana na tangawizi na vitunguu vya kawaida.
Jacqueline, tell me.
Be. Pasta, ngisi na mboga mboga.
Okay. Okay. Cook together.
So, all right.
Kwa hivyo pasta ngisi umepika pembeni ama umechanganya pembeni?
Nimepika pembeni kwanza, nimekaanga then nimechanganya.
All right. Time, time, time. Tuna dakika 5. 4 minutes. Tuna dakika 3. Dakika 2. 1 minute. Tuna dakika 1. 5, 4, 3, 2, 1. Time's up.
Vigezo na masharti kuzingatiwa, ule muda wa chungu na tamu ndio huu sasa. Nikwambie tu kwamba Azam Food Product, Von na Oryx ndio wanaotupa nguvu ya kuendelea kumsaka mkali wa jiko. Mtazamaji, usijaribu kumtuma mtu wa dukani, utapitwa na uhondo wa mahanjumati mkali wa jiko.
Tulegeze mwili kidogo.
Naona pressure ziko juu. Hongereni.
Asante.
Hongereni kwa keep time. Now muda wa msema kweli.
Muda wa msema kweli. Ndugu wapendwa washiriki, tunaanza kutest chakula cha Chef Oliver. Chukua sahani yako moja, lete mbele hapa, afu rudi eneo lako. Super. Chukua nafasi yako kama kawaida. Tuelezee kifupi chakula hicho umekiandaje au jina linaitwaje chakula chako?
Hayo makaroni ya nazi na rosti la nyama ya kuku.
Oh, roast.
Kwa hiyo hizi umezipika na nazi.
Nazi.
Umeweka na nini tena?
Nimeweka na hoho, karoti na mafuta kidogo.
Sasa nakupa.
Kuku umemtia nini na nini?
Kuku nimemtia kitunguu saumu, chumvi kidogo na pilipili manga.
Nice. Tuone ndani imeiva vizuri.
Shukrani. Chef Martha.
Yes.
Uko vizuri?
Ndio, niko vizuri.
Unaweza on time au uko nje ya muda?
Nimemaliza on time.
Jina la chakula chako?
Tambi hizo nimeweka nazi na rosti la kuku hiyo.
Kwa dish kama hii ikiwa complete unahitaji jina
Tambi na rosti.
Tambi na roast. Aha. Tueleze namna ulivyopika tambi na hii kuku yako ulivyopika.
Tambi hizo nilizichemsha kidogo. After hapo nikazitoa nikazichuja maji, nikaweka mafuta kiasi, nikatia karoti, hoho nyekundu na njano, nikaweka na nazi, alafu zilivyoiva nikanyunyizia pilipili manga kwa mbali.
Oliver, kwa kutazama tu naona kwamba tambi zako, sorry Martha, naona kwamba spaghetti tambi zako zimeiva zaidi mpaka zimekuwa mash kama rojo hivi.
Kwa mashed. So overcooked.
Overcooked. Unajua inafaa iwe pasta inafaa iwe inatengezwa al dente. Yaani maana ukitaka utengeze pasta iwe nzuri, unaipika kwenye maji na ambayo inachemka. Alafu unaiondoa kwenye maji, unaipoeza kwanza.
Ndio.
Alafu inakuwa ina maintain mwili wake.
Ndio.
Alafu baadaye wakati unaiunga ndio unaikaanga tena mara ya pili. Nafikiri chef, nafikiri katika aina pasta zote unaziblanch kwanza, zinaiva kidogo al dente, alafu baadaye unamalizia. Lakini ukipika moja kwa moja unarudi unapata tokeo kama hiyo.
Nilichemsha before. Nilichemsha kwanza.
La, okay, basi nafikiri basi.
Sema aina ya upishi uliopika ni ile ya Kiswahili zaidi, ile ya kinyumbani zaidi, ya kuchemshia kila kitu moja kwa moja, na sio ya kuchemsha alafu una drain ya maji alafu unapoza kwa mafuta au kwa maji na kuendelea na upishi wako mwingine.
Yeah.
Okay, Michael, tafadhali tuombe chakula chako. Asante. Mwambie umetayarishia nini?
Hapo nimetayarisha wali wa basmati pamoja na tambi na nazi. Nimeweka iliki pia kidogo na mafuta kidogo pamoja na chumvi.
Okay.
Hapo pia ni ngisi au nimewaandaa hapo pembeni. Au ngisi nimewafanyia simple marination Nimewekea ndimu, kitunguu saumu, nimewekea hoho, nimewekea ndimu, kitunguu saumu na tangawizi ndio na pilipili manga kidogo. Hapo pembeni ni aina ya mchuzi kidogo ambao nimejaribu kutengeneza ambao sijaweka spice yoyote.
Na mchuzi huo ni
Ni mchuzi wa nyanya tu.
nyanya tu, hamna kingine.
Ni nyanya tu pamoja na mboga mboga za maboga, pilipili hoho za rangi tofauti pamoja na carrot na kitunguu kidogo.
Nini uliamua kuchanganya pasta pamoja na mchele?
Niliamua kuchanganya pasta na mchele kwa sababu pia nilipata pasta ndogo. Kwa hiyo nikaona nikipika hizo kidogo zingekuwa kiasi ambacho kisingetoshea, ndio maana nikaamua nijazilizie sahani vizuri niweke na mchele.
Okay. I wish ingekuwa hiyo ndio sababu ungetutaarifu, tungeweza kufanya refill. Ina maana ungekuwa kuna pasta complete usingechanganya na wali.
Of course.
Kwa hiyo sababu yako kuu ya kutengeza pasta na wali ni kwamba ulipata kwamba nani spaghetti ilipungua.
Ndio.
Ndio sababu kuu, hamna sababu nyingine.
Yes, na sababu nyingine. Lakini pia sababu nyingine ndogo sana pia kutengeneza muonekano.
Mwisho wa siku ni kwamba ulichagua recipe yako kutokana na uhaba wa mahitaji ama wewe mwenyewe ulibuni uchanganye wali na pasta.
Baada ya kugundua uhaba wa mahitaji ndio nikabuni nichanganye na mchele wa basmati.
Chukua sahani yako, chef.
Jacqueline, umetayarisha nini?
Nimetengeneza pasta, nimechanganya na ngisi.
Okay.
Ngisi nimezikaanga kwenye mafuta, kwanza ni marinate na black pepper. Nikaweka vinegar, kitunguu saumu na tangawizi. Nikakaanga. Ilipokauka ndo nikachanganya, nikachemsha pasta pembeni, nimeweka tu mafuta na chumvi kidogo. Alafu nikaja kukaanga sasa vitunguu na vitunguu saumu, nikaweka hiyo ngisi ambayo nilivyochanganya, nikaweka viungo, nimeweka garam masala na coriander powder. Nikaja kuchanganya vyote pamoja. Upande wa salad nimetengeneza cucumber salad ambayo nimeweka tu vitunguu, cucumber, nani, black pepper na vinegar.
Aina gani ya sosi umetumia kwenye pasta yako?
Be?
Aina gani ya sosi umetumia kwenye pasta?
Sauce, oh sorry, nimesahau, niliweka maziwa kama ile nipate ile cream na nazi kidogo. Yeah.
Na hizi ni aina gani ya pasta umetumia katika dish yako?
Hiyo pasta si ndo ravioli inaitwa ile ya mviringo mviringo.
Inaitwa fusiri. Nzuri.
Asante.
Asante.
Okay, mko tayari kwa matokeo?
Ndio.
Temper ziko vizuri? Umerelax au tutoe maji kidogo?
Tushakunywa.
Ushakunywa maji?
Ndio.
Kwa tuwete juice? Juice nataka mango, passion, ubuyu.
Asante.
Hongereni kwa complete. The dishes were nice. Lakini haya ni mashindano. Kama tulivyoongea mwanzo kabisa.
Kunywa?
Nimeanza wanne, lakini wawili watadrop leo, wawili watapata nafasi ya kuingia round 2. Okay?
Sawa? Na asikubali kushindwa, si mshindani.
Sawa.
Na umeshindwa leo haimaanishi kwamba mapambano yajayo kwamba ushindwe kuingia. Hapana, mlango bado iko wazi. Na leo tulivyorekebisha kutokana na yale mliyokosea means mtaenda kurekebisha nyumbani na mkawa bora zaidi. Sawa? Tuko tayari kwa matokeo?
Ndio.
Sawa, hapa mbele kuna plate mbili. Kwa kama chakula chako kiko hapa, ina maana kwa bahati mbaya unayaga mashindano leo.
Tuendelee na matokeo.
Tuendelee.
Moyo wako uko safi, Chef Masa, pasipokuwa na kinyongo. Chef Michael. Okay, kama ifuatavyo. 1, 2, 3. Chakula cha Chef Oliver. Chef Tom, comment what?
Okay. Mshiriki wetu wa pili kutuaga ni
Chef Martha. Mbona unacheka sana? Kwa nini? Sababu yako?
Hii ndo kupekee hapa mtu anatoka kwa nafurahi.
Naona
Sasa leo maajabu ni kwamba upande waliopita wanafurahi na upande waliotoka wanafurahi.
Kwa angebaki leo ingekunja kidogo. Anyway,
haya,
Okay, main point please, chef.
karibu.
point ambazo tungezingatia sana hata mkienda nyumbani ni kwamba kitu cha kwanza ni jinsi ya kupika pastas. Ni muhimu kwamba wakati unapoandaa pasta uipe muda iive vizuri, uipatie nafasi itanuke kwenye maji, ili wakati unapoweka pembeni iwe laini na kucharuka yenyewe. Kitu cha muhimu sana katika kutengeza pasta. Nafikiri tumeeleza mara ya kwanza na tumeelewa.
Kabisa.
Ya, kitu cha pili ambacho pasta inafaa kuwa nayo ni sauce. Sawa eh? Wakati unapoandaa pasta lazima uwe na sauce nzuri. Ya, kama for example bolognese, arrabbiata zinakuwa na sauces ambazo ni nzito na zina accompany pasta.
Yes, bolognese yara
Kwa hivyo lazima muwe na uwezo wa kutengeneza sauce ambayo inapendeza.
pasta yako. Kabisa. Kwa hiyo nadhani mkaenda nyumbani mkawapikia wapenzi wenu au familia, si ndio? Swala la pasta kwamba uchemshaji wake kama alivyoeleza chef hapa, lazima uchemshe, uchuje na zikae zitulie, zipoe ndio uweze kuendelea kupata vingine. Aidha kama una upishi wako tofauti kama mfutari sawa, lakini kwa pasta kama hapa inakuwa iko tofauti kidogo kama mliotengeneza hapa.
Hongereni wote ambao mmepita kwenda round 2.
Asante.
Piece of advice, msione kama ndo washindi mmewashinda hawa, bado kuna stages zaidi. Okay? Pull up your socks. Kama kufanya practice, ushajua pia now what we need to do, kitu gani tunachokiangalia. So I hope next time mtatuamaze zaidi. Pasta ni ingredients ambayo ukikosea kidogo tu imeharibika complete na hauwezi kuiredo, kwamba utengeneze mbinu yoyote kuifanya tena iwe sawa, kwa sababu ukishailainisha ndio imeshalainika. Lakini kuna wale ambao wamejua jinsi ya kuplay na pasta na wakatengeneza kitu kizuri.
Kama jaji, kwa kweli at least 50% ya contestant walishindwa kufanikiwa kulingana na ingredients ambayo tuliwapatia ambaye ni pasta. Na kama vile nilisema awali kwamba pasta ni ingredients ambayo inahitaji umakini zaidi. Inahitaji umakini kwa sababu uandaaji wake ni tofauti kidogo na starch zingine. Kwa maana wakati unapoandaa unafaa kuiandaa kwenye awamu. Kwanza unachemsha maji, baada ya kuchemsha maji unapika pasta mpaka iwe tu imeiva al dente. Alafu mwishoni unakuja unaitengeza kama unaiunga. Unaweza kaiunga na pengine kuku, samaki ama chochote.
Tension ilikuwepo kutokana na kuona kwamba movement za kwenye floor za wale contestant zilikuwa ni hazikupi jibu ile kwamba ending yake itakuwa na matokeo fulani, lakini siku ya mwisho ukashangaa kwamba kulitokea vitu vizuri na ikawa wonderful.
Matokeo ni kwa ujumla nimepokea vizuri kwa sababu nisinge shiriki haya mashindano nisingejua kwamba ninaweza kufanya kitu hichi au siwezi. Kutokana na leo nimekuja kushiriki hapa, nilivyoona wengine hata kwenye testa zao nimeona kitu tofauti.
Niliweka kila kitu afu nikasahau kwamba kuweka ile tomato paste. Kwa hiyo niliposahau kuweka ile, ndio ikabidi nitumie tu nyanya za kawaida, afu ile pale ingekuwa yaani isingeleta ladha nzuri kama ningeweka baadaye kabisa.
Nilivyofika sokoni nikaangalia mahitaji ambayo nilikuwa nimeyaona pale sokoni, ndio yaliyopelekea nipike chakula ambacho nimekipika siku ya leo, na nimekiandaa vile kwa sababu ya ubunifu tu wa jikoni. Nilitaka niweke namna tofauti, lakini kulingana na muda nikaamua nibadilishe, nitengeneze mchuzi, lakini nilitaka nipike ngisi wa mchuzi, lakini kulingana na muda ikabidi nipike mchuzi peke yake na ngisi peke yake.
Kwa pasta hii Pishi niliyochanganya hiyo mboga kweli sijawahi kupika. Mimi sijawahi kupika sehemu yoyote. Huwa napika tu nyumbani, napikia familia yangu. Kwa hiyo nilivyojaribu nikaona zile mboga mboga, kwa sababu kulikuwa na ile ngisi, nikaona kwa nini sichanganye mboga nione itakuwaje, ambayo imeniletea matokeo mazuri.
Kwanza kabisa chumvi kwenye tambi zangu haikuwa sawa. Kingine tambi nilipika kama kande, zilikuwa zimeshikana sana. Pia hata kuku naye chumvi kidogo ilikuwa imepoa. Hata mwenyewe nilivyoonja chakula nikiona ladha tofauti, hakina ladha.
Mtu ambaye leo amepika kitu ambacho kimenifurahisha ni Jacqueline. Kwa sababu gani? Pasta inatakana iende na sauce. Kwa ile pasta yake iko complete, iko na sauce, sio kavu, haijatepeta. Ukila yani you get a complete taste of a pasta.
Na bwana Michael Rito kapika kitu kimoja ambacho ni extraordinary kwa kweli. Kapika pishi la pasta likiwa lina mixture ya wali. Katika kuzunguka restaurant za Dar es Salaam hapa sipata kitu kama kile. And it was amazing kwa kweli. Ukiangalia temperature, taste ile, yani combination yenyewe si yummy, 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 yummy. Na cha kumalizia niwaambie kila mmoja amescore marks ngapi? Si ndio? Ili uondoke ujue kabisa mimi ni score marks wa kadhalika. Si ndio? Tuanze na Chef Michael. Chef Michael aliscore pointi 63. Makofi kwake jamani. Na Chef Jacqueline aliscore marks 77. Naona? Na Chef Martha yeye aliscore marks 53. Makofi kwake. Na Chef Oliver akascore marks 62. Na overall mshindi wetu alikuwa ni Chef Jacqueline. Shukrani sana.
Hongereni sana.
Asante.
Mtazamaji wa Mahanjumati Mkali wa Jiko, ni matumaini yangu kwamba umeshuhudia mtanange ulivyokuwa mkali wa kumsaka mkali wa jiko. Wawili wamesonga mbele, wawili wameweza kuaga jiko letu. Nawashukuru Azam Food Product, Oryx, bila kusahau Vona ambao wamekuwa nasi mwanzo mpaka sasa hivi wakitupa nguvu ya kuendelea kumsaka mkali wa jiko. Nikushukuru na wewe mtazamaji ambao umekuwa nasi mwanzo mpaka mwisho ukifuatilia mchuano huu mkali wa Mahanjumati Mkali wa Jiko. Tukutane kipindi kijacho, tuendelee kumsaka nani ataibuka mbabe kwenye jiko, nani ataibuka nguli pale jikoni. Mimi ni Suleiman Amari, nikutakia wakati mwema mpaka wakati mwingine.